Wanapai, nataka nishauri jambo moja ambalo ni vizuri sana kila mmoja akalielewa hili jambo la wakati ujao kuhusu Pi. Nataka niwaeleweshe kitu sasa hapa. Unajua kwenye Pi, labda niwashauri kitu kimoja kuhusu baadaye. Sasa Pi imesha zinduliwa, alafu mtu una fedha ambazo unaweza ukafanya chochote kile ambacho kinahusu masuala ya fedha. Mimi kwa ushauri wangu napenda kusema kwamba mtu anapaswa kuwa msiri, kitu kinaitwa usiri wa mali zako na pesa zako. Swala la kusema nitawaonyesha wale niliowaambia wajiunge na Pi wakakataa, sasa nitawaonyesha jeuri, hiyo kitu ni hatari sana jamani, kama mtu hujagundua. Japo mtu anaweza kusema yeye nitajionyesha, kwani atanifanya nini bwana? Hey, yaani dunia ni mbaya ndugu yangu. Kama huwezi kuelewa, yani kuna watu wengi hawapati picha kwamba dunia sasa ina hatari kiasi gani. Wewe yule mtu umemwambia kuhusu Pi, amekataa, achana naye, yani fanya kama hujawahi kumwambia. Lakini kitendo cha baadaye eti unanunua gari, unaenda sijui unaenda unampigia honi, njoo, si nilikwambia uchimbe Pi, sijui nini. Wewe unafikiria utamwacha katika hali gani? Yule mtu ataona ese, huyu bwana aliniambia kweli kuhusu Pi, sasa hivi ndo anatembelea gari kali hivi, hata sijai kuiona hii gari, sijui kama ni ya Tanzania au ni ya imetoka kakona gani eh? Alafu unamwambia yani nilikwambia sijui nini sijui nini. Huyo mtu unamwacha na dukuduku, anaangalia sasa. Wengi wao wataangalia nifanyeje nimpindue huyu mtu, aidha niende kwa mganga au aidha nifanyeje. Yani atajua yeye mwenyewe kwa wakati huo akufanye nini ili akudondoshe, kwa sababu haiwezekani. Alafu jambo jingine, au tumeongelea kwa wanapai, labda watu uliomwambia kuhusu Pi au nani au nani jirani, eh? Pia si vema kumuonyesha saa hizo umefanikiwa. Ikitokea ameona poa, lakini sio umweke kwenye hali ya kwamba unamtambia au unamuonyesha, unajikosha. Upande mwingine ni kuhusu ndugu. Asilimia kubwa nafikiri watu wengi wanapai wamewaambia habari za Pi ndugu zao. Wengi anaambia kaka, dada, mjomba, shangazi, mtoto wa mama mkubwa, mtoto wa mama mdogo, binamu, Pi ni pesa baadaye chimbeni, lakini wakaishia kukucheka na kuona umechanganyikiwa au uwe ni tapeli, unamwambia mambo ambayo hayawezekani, Pi inakuja kwa dola 300,000, yani anaona umechanganyikiwa, umekosa kazi, katafute kazi za kufanya. Kama mimi ikiwa mojawapo, mimi niliambiwa ukikosa vocha tuwapigie simu tuambie tukupe vocha uendelee na ujinga wako. Sasa watu hao hasa ndugu ndo watu wabaya sana. Unaweza ukamwona ndugu yako ni mzuri, hujai kumuona na jambo lolote baya, lakini akawa wa kwanza kukufanyia ubaya. Umeenda pale kijijini pap na gari, pesa saa hizo unazo, Sasa hivi wewe ndo unasikilizwa pale, mama, baba kama wapo, babu, bibi, Unasema nataka nyumba ipande hapa, dakika mbili kokoto, simenti, matofali, zege na korogwa, nyumba inapanda. Kumbuka kuna watu walikuwa pale kijijini wanakunywa pombe huko mtaani, hawana ramani ile wala lile, wanaungaunga maisha yao. Washangaa tu wewe kijana mdogo tu hapo, huyu si mtoto wa nani mdogo tu huyu anakuja kutambia hapa, na unakuta hata hujajitamba, anakuja kujitambia hapa sasa hivi anapa nyumba eti cheki si imeanza wiki hii hapa ikukaribia lenta hapa. Nani huyu bwana? Yaani alafu anapelekesha watu sijui nini. Unaanza sasa kutafutiwa visababu, mjomba wangu. Yaani unashangaa, sio ajabu umekaa siku mbili unaanza kuona mdomo unaenda upande. Na kitu kingine, hata ukisema Mungu yuko pamoja nawe, Mungu Kuna hata mistari ya Biblia au Qur'ani inasema, sidhani kama inashabikia kuhusu mambo ya kujionyesha au kujitamba. Kwa dunia sasa, kama mtu una akili, kama ni kwa uko kijijini kwenu au ni nyumbani kwako au wapi, ni vema tu hata ukatengeneza mazingira ya kufanya maendeleo. Kwa mfano kujenga nyumba ukamweka mtu, yaani wewe ukakaa mbali, si kwamba uko uhuru, yani kuepusha tu kama unahitaji kuishi maisha marefu na yenye uangalizi wa kwako binafsi, unapaswa utumie plan B au akili zaidi. Unaweza ukamweka mtu pale akaonekana yeye ndo anafanya yale mambo, wewe umekaa mbali. Hata unaweza ukaja wawili kwenye gari, wewe ukabaki kwenye gari, yeye akashuka, umeshampa maelekezo kwamba mafundi hivi na hivi, kwa hiyo yeye anaonekana ndo huyu nani, wakimwangalia wamjui. Na siku zote hamna mtu anaweza akamdhuru hawamjui, wanamdhuru yule mtu anayemjua alianzia wapi akatokea wapi. Ushaona eh? Kwa hiyo unaweza ukamweka kwa mfano mtu akasimamia yule ujenzi wakaona yeye ndo kila kitu. Huyu mtu ndo anakurejeshea wewe mrejesho kwamba bwana, nyumba iko hivi na hivi, simenti inahitajika hivi na hivi. Wewe unakaa mbali kabisa, kwa sababu watu wengine hata kukuona wenyewe ni shida. Kufanyiwa kitu kibaya ni kawaida kabisa. Kwa hiyo hata ikiwezekana, zuia pia kitu kinaitwa mawasiliano yako. Mtu anaweza akaona ile akasema au ni fulani nini ndo anaojenga hii nyumba hapa, hebu mtafuteni, mpigie tu moji. Ni vizuri hata kubadilisha hata namba yako ya simu. Unakuwa na wale watu muhimu tu, na wale unawapa kama ni mama, kaka yako, ndugu yako uliozaliwa naye, unawapa kwanza onyo kwamba sitaki mtu yoyote, mtu akiwapigia waambieni niko nje, niko nje ya nchi. Fulani yuko wapi bwana? Ah, naona amesafiri yuko nje. Hiyo nyumba hapo nani sijui, naambia ndo nataka na mimi mwenyewe nifuatilie, sijaelewa hata. Yaani inakuwa inafunikwa funikwa, mtu haelewi elewi. Kwa hiyo mtu akiwa haelewi elewi haelewi elewi, kwa hiyo anashindwa kuchukua uamuzi mbaya kama ana lengo baya, inakuwa ni issue mpaka akija kushtuka hii kama ni nyumba imeisha. Alafu hajakuona hata wewe unaojitamba. Siku zote kumpa motisha mtu akufanyie ubaya akuone unajitamba. Umeshaona eh? Kwa hiyo ni vyema kuto kujionyesha kokote kule, si vizuri kabisa. Yaani kuuawa ni rahisi. Yaani mtu mwingine anaweza hata asikuue yeye, iwe ni ndugu yako, iwe ni rafiki, iwe ni nani, anaweza akasema yani huyu mtu sasa namuua, na akuui yeye, anaweza hata akatafuta watu wa kukodi. Yuko razi hata aende akauze mali zake apate hela ya kuwalipa watu wa kukodi waje wakuue. Chap, unajishtuka tu unapita mahali unashangaa tu pap, umetekwa, kisu, umekufa. Watu wakija kuangalia, jamani, huyu ni majambazi au nini? Wakishangaa kila kitu, labda kama umepete zako za dhahabu zipo, una pesa kwenye gari zipo, kumbe ni kisa tu mtu amekuona huyu juzi alikuwa masikini tu hapa na hata hela ya kula ni shida, anazunguka zunguka, anafanya kufanya biashara vyake vieleweki. Leo hii huyo kafanikiwa, kwa nini tusimuue? Tumuue, tumuue, tumuue. Unauawa tu kiajabu. Kwa unakuta una mapai yako mengi, unaishia kufa tu kwa sababu ya kitu kidogo tu ulikosa. Kujionyesha, kujionyesha ni kubaya jamani. Yaani hata kama ni rafiki, ni nani, ni ndugu, usimuonyeshe mafanikio, Usionyeshe, badili, yani badili sura nyingine, hata ikiwezekana basi. Yaani kama mimi nilisema naweza hata nikahamisha makazi, yaani hata kama ni kiwanja changu kilikuwepo ambacho watu wanajua hapa ni mtu fulani, mimi ndo nipo, naona niondoke kabisa hata lile eneo, nikanunue sehemu hata sijulikani huko. Unanunua tu pap, unazungusha ukuta, mambo yanayofanyika ndani hayaonekani, huko mbali huko, mtu hakujui na hata kaa hakujui. Ndugu, oh, nataka tuonane sijui nini na nini. Cha kwanza kama umezuia mawasiliano inakuwa ni ngumu kukupatikana.
Unaweza ukamweka mtu ambaye kama mtu anataka kukufikia wewe kuhusu mawasiliano, taarifa mbalimbali, amuone huyo mtu. Huyo mtu ndo yeye akufikishie wewe taarifa. Unaweza aidha ile namba yako uliyokuwa unaitumia wakati ulikuwa huna pesa, ukatafuta hata sekretari wa kulipwa, ukampa, ukamwambia bwana, kila simu itakayopigwa hapa muulize mtu yeye ni nani, anataka nini, kwa sababu unamwambia mimi ni sekretari yuko nje, kwa hiyo kupatikana simu za kule ni ngumu, niachie maagizo tu unachohitaji, mi naandika, akirudi nitampatia, alafu yeye atakutafuta. Kwa hiyo mtu anaandika, kuna fomu maalum anajaza, unaitwa nani, fulani fulani, ehe, ulikuwa una shida gani naye? Bwana, nilikuwa nataka nimwambie fulani kitu fulani na fulani, kinaandikwa. Ina maana wewe ukija baadaye kumbe hujasafiri wala haupo nje ya nchi wala nini, sekretari anakupigia na kuambia bwana, kuna mtu anaitwa fulani anasema anataka shida fulani. Na usiruhusu kabisa yeye maana akisha kupata, yani pia utakiwi ajue kwamba unamkwepa ndugu, rafiki au nani, hatakiwi agundue unamkwepa. Maana akigundua pia kwamba huyu mtu ananikwepa, aise, pia kuna uwezekano wa kukuletea sasa mitafaruku, maneno ambayo pia sio vizuri. Kwenye jambo hili lahitaji akili tu, kusema kweli, akili ya hali ya juu, kama unataka kuishi maisha mazuri yenye utajiri wako bila maneno maneno na kuepuka kuuawa. Maana wengi sasa hivi anasema mimi, saa hizo wewe unaonekana ni mtu kijana mdogo, wanasema mimi nina umri huu mkubwa hivi sijapata hizi hela, huyu kijana amepata hapa, au huyu mzee ama huyu saa hizo utaonekana mdogo, huyu chali. Sio ajabu wewe una miaka 40, 50, lakini unaitwa huyu chali. Una miaka 20, 30, lakini wanakueletea mtazamo, muonekano mwingine. Kwa hiyo cha kuwashauri wanapai ni hicho bwana. Ni vyema kuto kujionyesha mali zako. Sio vyema kujionyesha. Kujionyesha ndio kutakupelekea wewe kuuawa. Na hata hiyo kuzuia mawasiliano ya ndugu au watu wa karibu, unaweza ukayafanya ndani kama hata miaka 2 hivi, hata mwaka, miaka 2 mitatu, ukaondoa kabisa watu na wenyewe wakaona, ah, huyu mtu anajitenga, huwa na wao wanajitenga, hawakufuatilii tena. Yaani wakishasikia huyu jamaa ameshika hela, watakufuata kwa kasi, lakini ukionyesha bidii ya kuwakwepa kwa namna yoyote ile, kila wakipiga simu sekretari yuko nje, piga simu sekretari anapokea, toa maelezo, wanaacha kukufuatilia, hawakufuatilii tena. Sasa ndo unaweza ukaja kama ulikuwa unajificha, sasa ukawa huru, sasa ukatafuta sasa hata mahali na wewe ukawa unajiachia. Lakini mwanzoni mwanzoni kuuawa ni haraka sana. Kwa hiyo baadhi ya watu kama wataweza kufuata hii ushauri niliotoa, wataokoka wengi sana, na utakujikuta unatumia pesa zako bila kupata madhara yoyote huko baadaye. Kwa hiyo ni hayo tu, nilitaka kutoa kitu hicho kama angalizo kwa wanapai wote. Ni vema baadaye mtu ukaweza kuhendo, na mtu uliomwambia kuhusu Pi akapinga, basi mwache kabisa, usiwahi kumrudia tena hilo jambo, wala sijui nakaribia open minded sijui nini, wewe subiri utaona sijui kitu gani. Hiyo kitu ni hatari sana. Jitenge, jitenge mapema, alafu usirudie rudie mtu kuhusu hilo swala. Yaani usimtengenezee mazingira, maana wao pia wanavyoona hawajachukua hiyo fursa ya Pi, alafu bado unaendelea kumwambia, na yeye huwa anatamani ufeli ili aweze kukucheka. Umeshaona? Kwa hiyo ni makosa makubwa sana kujionyesha au kujitangaza. Ni hayo tu wanapai, asanteni kwa kunisikiliza.